Yaani kuonga sasa.
Kuja hapa bro, mnafanya nini kwa msitu? Kuja hapa.
Bro.
Wacha ujinga saa. Wacha ujinga saa. Kuja hapa. Kuja hapa.
Atunishika hivi.
Mnafanya nini kwa msitu?
Eh, bro unafanya eh?
Mnafanya nini kwa msitu? Ha? Mnafanya nini kwa Ngoja, mnafanya nini kwa msitu?
Unafanya nini? Unadai aje?
Mnafanya nini kwa msitu?
Siku watu anafanya.
Mnafanya nini kwa msitu?
Eh?
Eh?
Siku watu anafanyanga.
Madam, mnafanya nini kwa msitu? Ngoja kwanza.
Ona bro unadai aje?
Unataka vita? Ah, unataka vita?
Ndio, unataka vita.
Unataka vita?
Unadai aje bro?
Unafanya nini kwa msitu?
Si ati kulikuwa na changamoto ya school fees ama chakula kwa nyumba, na hiyo ilikuwa ni decision yake binafsi.
Mhm.
Mimi nililipa kila kitu.
Mm.
Wakati alikuwa anaingia form 1 nililipa 4 years.
Mm.
Hiyo pesa niliuza shamba. Ndio maana hiyo siku nilikuwa na hasira sana. Shamba yangu sahii mtu mwingine ndiye anaishi ndani
Mm. Ili asome.
ili asome. Na kufika hapo katikati alienda missing.
Welcome to Labishta TV.
What's up, everyone? This is Director Pascal 254, and I do urge you, my people, if you have not subscribed to the channel, make sure you run to my channel, you subscribe, like, then share the video so as it may reach so many people as possible. So besides me, niko na Sir George, the father to Newton and Betty. So angalau pia yeye nimemhita, nasemanga I do like to do my research or my investigations so that I may have maybe opinions ama ideas from both sides. So hivyo ndo nimefanya, nimeita Sir George kwa platform at least nijue 1 2 3 4 ama jinsi ambavyo yeye ameamua na hiyo issue na ama swala ya wanawake Newton na Betty. So Sir George, let me take this opportunity to welcome you to my studio.
Ndio,
First, let me say I'm sorry for what happened last time. So the reason why mimi nimetaka ukuje hapa ni at least nijue wewe kulingana na ile situation ama ile the thing that iliyoka pale, sijui wewe umeamuaje ama wewe umechukua action gani kufikia hapo. Karibu sana.
asante. Kwanza nakushukuru Bwana Pascal kwa yale maneno mnafanya kwa jamii mzima. Nachukua fursa hii kuambia ni asante, ulinisaidia nikajua tabia ya wanangu, na kutoka hapo, unajua wazazi wanapitia changamoto mingi.
Kweli.
Wewe unatoka mapema unaenda kuwatafutia watoto, sometimes inakuwa unarudi late in the evening, hujui vile wanaendelea na shughuli zao ya kila siku, na yale yenye ilitendeka kwa jamii yetu mzima, niko na uzito sana. Sikujua siku moja nitashuhudia tukio kama hilo, haswa kwa familia yangu. Najua hizi vitu zikitendeka unafikiria ziko mbali na wewe, lakini siku sasa ikikufikia, hapo ndio unajua ukweli. Niko na channel include, na kutoka hiyo siku nimesoma mambo mengi, nimegundua labda sikuwaleta pamoja niwafunze jinsi wanastahili kusonga mbele kimaisha na hata kimasomo. Ndio maana unapata kijana wangu mkubwa huyo Newton alitoroka shule. Si ati kulikuwa na changamoto ya school fees ama chakula kwa nyumba, na hiyo ilikuwa ni decision yake binafsi. Mimi nililipa kila kitu. Wakati alikuwa anaingia form 1 nililipa 4 years.
Hiyo pesa niliuza shamba. Ndio maana hiyo siku nilikuwa na hasira sana. Shamba yangu sahii mtu mwingine ndiye anaishi ndani
Ili asome.
ili asome. Na kufika hapo katikati alienda missing. Siku moja ndugu yangu mkubwa ndio alikutana na yeye Kisumu, akaniita, nikakuja nikamupata. Kumrudisha nyumbani, ni mtu mwenye hataki masomo. So nimepitia changamoto mingi kwa hawa watoto, sana sana huyo Newton amenipea problems juu ya problems, but siwezi mtupa sababu ni damu yangu. Unajua inafika mahali umepandishwa na hasira, lakini with the time unaweza rudi into your senses pole pole, because hata nikimtuma nje, wenye wanakutana na yeye si wanaita ni kijana ya George, hawatasema ni kijana ya society.
Kweli. True.
So these things do happen and I thank you a lot for the initiative that you took, and bado nasema ni asante kwa wale kukuwa na namba yangu, ona, ili nikuje nishuhudie maneno yenye inafanyika kwa ground. Ona.
Na maybe nikiuliza Sir George, maybe watoto ukiwa nao pale nyumbani, hukuwa umai notice maybe kuwashuku maybe wako na maybe hiyo agenda, maybe hiyo kupendana nini kama mzazi wao?
Yes. Ni ngumu ku identify because one, I'm a single parent.
Okay.
Ona, mama yao alifariki kitambo, nilibaki nao wakiwa wadogo. In fact ni nashukuru Mungu kwa nipea uhai na uwezo ya kusonga nao polepole mpaka mahali wamefika saa hii. Ona. So mimi kulingana na kazi yenye nafanya, sometimes narudi kwa nyumba late.
Oh, that's why unajua hata nilikuwa nataka nikuulize how is your relations to your daughters or your son? Maybe ukiwa pale nyumbani kupata time maybe kuwafunza 1 2 3 4, kuambia mambo na maisha, kuelezea hivi na hivi, vitu kama hizo tu.
Nafanya, hakuna kitu yenye sifanyi. Ndio maana hata nimewalea mpaka wamefika hapa. Kulea ime include vitu vingi. Unaona? Parenting has got so many issues and the key factor ni shelter, clothing and food. These other things, relationship yako moja kwa moja na watoto eh? Kwa msingi ya kisasa, si ile yetu ya kitambo tulikuwa authoritative. Kila mtu, mtoto alikuwa ni wa society, lakini saa hii mtoto ni wangu
Kweli. True.
na ni wangu, si wa ndugu yangu. Ndugu yangu atamuona, aha, ndio hiyo anatembea, ndio hiyo ameamuka, ndio hiyo sijui ni mgonjwa, anaona nikimpeleka hospitali, lakini
Kweli true. Kweli, kweli, kweli.
jukumu ya kuwalea na kuwalinda ni juu ya mzazi ya saa hii.
Mzazi asikae.
Unaona, nimejaribu lakini unapata shetani anapenda kitu kizuri.
True.
Unaona? Na ili ikufikie, labda imefanyika mara mingi.
Sikiza. Na hata hiyo ndio swali.
Ndio maana nakuambia na kushukuru wewe, umefanya nikajua
Unajua hata mi niliwauliza cause hata mi nilikuwa nasema na nilikuwa nahisi ili hii kitu ifanyike pale, it is not the first thing, it is something that has been going on.
Tabia ndio. Yes. Yeah.
Unaona? Yeah, that's why umesikia pia nimekuuliza au kuwa you notice maybe kuona reaction yao maybe ukiwa hata na wao pale kwa nyumba wenye wanaitana nini.
True. You see, watoto wa siku hizi are very cunning. Very cunning indeed. Ukiwa pale huwezi ona kitu kama hiyo. Eh? Unapata kama ni shughuli za nyumba wamefanya, kila kitu wamefanya. This guy siwezi sema ati ni mubaya kwa kila jambo. Unaona? Pale kwa boma niko na ng'ombe na niko na mfugo ya kila aina. Asubuhi anaenda anakata nyasi, ng'ombe inapata chakula, anakamua. Hiyo si kazi yangu, hiyo sasa ni yeye. Yeye ndiye anajua kenye inaendelea kwa hayo
Pale kwa mzizi na hizo ng'ombe zako.
kila kitu. Na hapo nasema ni one of the things yenye ananisaidia kufa.
Responsibility zake.
Yes. Unaona? Na hata huyu dada yake, mambo ya nyumba
Dada yake bado anasoma.
bado anaendelea na shule.
Ameniambia ako kidato cha tatu.
Ndio. Na hata yeye school fees yake nilishamaliza kitambo.
Na sasa nikuulize aje Sir George, unafeelaje wakati ulijaribu na Newton ukaona Newton maybe amekuwa school dropout na tena ikakuja akapendana sistake tena anataka kuharibu maisha ya huyu dadake.
Ndio.
Unasikiaje kama mzazi?
Inauma. Ndio maana nakwambia huwezi ua mtoto wako.
Kweli.
Atabaki ni wako. Hata umtoroshe kwa boma, bado atabaki ni wako. Wewe ukikutana na yeye huko utasema ni wa nani? Si ni wangu. Hautasema ni wa community ama ni ya mtu fulani.
Kweli.
Ona, anajulikana na, ona watoto wanajulikana na ile identity ya baba yao.
True.
Sasa hata wakitembea huko wanasema angalia hao watoto wajua. Eh? So for now and going forward, nimeangalia hii swala kwa undani sana. Huyu dada nilikuwa nimemweka day school. Na kulingana nikiangalia performance yake si mbaya, anajaribu. Lakini ile fedha yenye nimepata saa hii niko na ka saving kidogo. Nataka niwatenge. Huyu nimpeleke boarding school, msichana aende boarding school, apate nafasi nzuri ya kufanya nini?
Oh, msichana aende boarding school. Ya kusoma.
Ya kusoma. Kurudi wakifunga itapata kama already nimepata shughuli na huyu kijana. Unaona? Hata mahali alienda najua one day atarudi na bado nitakuwa mzazi wake.
Kweli.
Unaona?
Unajua juu unajua wanasema wahenga walisema east or west home is the best.
Yes.
And hata akienda huko amekimbia, maybe atajirealize siku moja, maybe aseme aone alifanya makosa na atakutafuta.
Hiyo ni ukweli tu.
Na pengine pia nikiuliza Sir George, so maybe apart from hiyo kupeleka msichana boarding school na kutatua mambo na kijana, Solution gani maybe uko nayo?
Yeah. Yes.
Kwa sababu tuseme for example umempeleka pale boarding school, kijana umemtafutia kazi ama umemtafutia mahali pa kwenda, eh?
Ndio.
So ile wakati harakati wanarudi pale nyumbani, maybe wanakosa kuonana. Unajua sasa unafikiriaje kama mzazi maybe?
There is one thing, eh? You need to call a spade a spade. So before that, eh, they have to admit that whatever they were doing, they were doing out of ignorance.
So how are you going to convince them?
So it is my responsibility as a parent to tell them head on, now that it has happened.
And I had the collision.
Yes, there are things that you force, not to induce, you force to happen. Uambie the trajectory you took is not right and it is wrong. Ona?
I hope in due time, najua in interest of time watajua na warudi in their own senses. So hiyo business ni mbaya. Yes, I trust in my God and I believe kila kitu itaenda sawa.
Ulisema kuwa mambo ya God umeshika sana pale kanisani. Maybe nikiuliza, unafikiriaje maybe wakubwa wenyu pale kanisani wakisikia kuwa watoto wa mtumishi, maybe yule mtumishi wetu ambaye anatuhudumia, anafunza mambo ya Mungu, imeenda mambo ikageuka ikakuwa namna hii?
You know, challenges everywhere. Pastor saa ile ni huduma anapeana kanisani, ndio, lakini akirudi kwake ni mzazi, unamtenga na ile huduma yake.
Kweli.
Ona, every challenge is for every person.
Kweli.
Haijui wewe ni jamii gani, wewe uko na capacity kiasi gani, umeenda shule kiwango gani. Challenge is challenge to everyone.
True.
Ona, so the way to overcome, kwanza you trust the process, and hiyo process ni Mungu.
True.
Najua atanisaidia kutatua hii maneno yote.
Kweli.
Jina ishaharibika na tutatengeneza. Najua jina ndio jina ndio chakula ya kila siku.
Yeah, jina ndo. Kweli. Kweli.
Yeah. So ikiharibika, you are done. But all this happened because of the ignorance of all of us, including me.
True.
I trusted my kid to that extent I never knew one day they can be involved in incest.
I understand.
You see? But I trust God.
Yeah.
So kenye ilifanyika na yenye itaendelea kufanyika, I trust my God atanisaidia kufanya nini? Kutatua.
Okay.
Yes.